Imeelezwa kuwa njaa, utoro na baadhi ya walimu kutowajibika vizuri kazini ndio sababu ya halmashauri ya wilaya Handeni kufanya vibaya kwenye matokeo ya mitihani ya darasa la 7 na 4 iliyofanyika mwaka jana. Hayo yamebainishwa na viongozi mbalimbali wa wilaya hiyo walipozungumza kwa nyakati tofauti wakati wa maadhimisho ya kufunga juma la elimu kwa wilaya ya Handeni. Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema alichobaini yeye ni utoro wa wanafunzi kwa kutofika shuleni huku wazazi wakishindwa kufuatilia mienendo ya watoto wao.
Wapo hawapo watoto wao wanaaga kwamba wanakwenda shule, lakini wanaishia njiani, na mmewasikia wamesema, na wao wanawafahamu kwa sababu hao ni marafiki zao, wako nao darasani. Wazazi tuhakikishe tunashirikiana na wakuu wa shule, tuhudhurie mikutano ya shule, tuweze kujua, je, mtoto wako anapoaga anafika kweli shule? Utasema mtoto anafika shule, kumbe hafiki.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Handeni Ramadhani Diliwa amesema ilikuwa ni aibu kupokea matokeo hayo mbele ya halmashauri nyingine 12 kuwa Handeni imekuwa nafasi ya 9.
Mimi nipo, mkuu wa wilaya yupo na mwenyekiti wa kamati ya elimu na maji, tunaenda kupokea matokeo Tanga. Aibu. Halmashauri 12 sisi wa 9, kwa mara ya kwanza tumeanguka vibaya sana. Kwa hiyo katika yote, kwa sababu elimu maana yake ni kufaulu, tunaomba sana wadau, nasema wadau, kusema wadau, tunaanzia wanafunzi wenyewe, walimu, wazazi na sisi kama viongozi. Lazima kila mtu awajibike katika sehemu yake.
Mkurugenzi mtendaji wa wilaya Handeni William Mafukwe amesema tatizo la upungufu wa walimu nalo limechangia kupata matokeo mabaya na kueleza kuwa juhudi zinafanyika kuomba walimu pale nafasi za ajira zitakapotangazwa.